Mzee John Chanyegea. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata uzima wa milele. Amen. Basi twendeni wapendwa, tukampumzishe mpendwa wetu pale ambapo wameandaliwa, na Mungu atubariki sote. Amen.
Bwana wetu, tuombewe uzima na Bwana wetu. Mbinguni kwa Mungu hakuna mabaya na shida, waongofu wengi wamejaa, wanaomsifu Mwana Kondoo. Mbinguni, mbinguni, nendeni mbinguni kwa Mungu. Mbinguni, mbinguni kwa Mungu, ndiyo mji wa kutu.
Hapa kwanza, kwenye meza kwanza, kwenye meza kwanza. Kwenye meza kwanza.
Endeleeni kwaya.
Kufufuliwa katika fahari,
Kupandwa katika udhaifu, Pandwa mwili wa asili, maana sharti uharibikao uvae kutoharibika.
kufufuliwa katika nguvu, Kufufuliwa mwili wa roho, Na huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo itakuwa ile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
huu wapi mauti kushindwa kwako.
Wapi mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu John katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. John Kimani Chanyegea uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Tunakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwisho wa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali pale ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala ziki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu, mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amin. Baba yetu uliye mbinguni.
Kama anavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu.
Kwaya mkiendelea kuimba, naomba baba dini kifuatiwa na wachungaji. Tafadhali wachungaji, kweni karibu hapo. Mchungaji Mmaka, karibuni nyote, tushirikianeni tu kuweka udongo kwa nafasi tu. Wachungaji, wekeni udongo, wekeni udongo wachungaji, padre, wainjilisti haraka, wainjilisti waliopo kama wapo. Anyway, wazee wa kanisa kwa uwakilishi, wazee wa kanisa kwa uwakilishi, wazee wa kanisa, wazee wa kanisa kwa uwakilishi. Haya, sasa nikaribishe familia ya Chanyegea akitangulia mama, familia ya Chanyegea ikitangulia mama mjane. Haya, mama watangulie. Ehe. Haya, sasa familia ya Chanyegea karibuni muweke udongo tafadhali. Bwana Devi na ndugu zako sasa tafadhali sogea mchungaji. Kwa nature ya kaburi hizi tunaweka wachache tu jamani, tukubaliane, tutaweka tu kwa uwakilishi. Mzee Dafa wa CCM tafadhali, mwenyekiti wa CCM kama yuko karibu. Yupo nesi kutoka hospitali yetu wilaya ya Lushoto, kama unayo nafasi tafadhali njoo. Mama huyu ndio alikuwa wa kwanza kabisa wakati mzee anaelekea kwa baba. Tafadhali naomba uweke udongo nesi kutoka hospitali yetu ya wilaya ya Lushoto. Karibuni jamani kwa nafasi hiyo, karibuni. Hebu weka udongo tena mzee wa kanisa. Leta udongo, leta udongo. Karibuni tu wale wachache mtakaoweza kupata nafasi hiyo, itumieni, tutaweka wachache tu. Naomba fundi awe standby na yule mtu wa mashada awe standby naye.
Wa mashada, fundi nipate fundi sasa. Fundi njoo uweke mambo hapa.
Asante. Shada la kwanza litawekwa na Baba Askofu, naomba iandaliwe, alafu la mama, alafu watoto. Kwa mwongozo huu ambao ninautoa, ninaomba mashada hayo yaandaliwe. Baada ya watoto, mwenyekiti wa New Life in Christ na mwenyekiti wa CCM wilaya, alafu wajukuu na Padri Gaspar Shekigenda, alafu dada wa marehemu, kisha mwakilishi wa Uwago na Birofe na Nas na Kitui mpya. Naomba mjiandae kwa utaratibu. Kwa heshima ninaanza na Baba Askofu tayari. Asante. Mama, naomba mama sasa aweke. Watoto kwa pamoja naomba waweze kuwakilisha, na watoto iweze kuwakilishwa. Wakati huo naomba mwenyekiti wa New Life in Christ aweze kujiandaa. Baada ya mwenyekiti wa New Life in Christ, naomba mwenyekiti wa CCM wilaya naye pia aandaliwe taji lake. Tumepata orodha kwamba wajukuu wako wengi sana, basi waweze kuwakilisha wajukuu wale ambao watawakilisha. Mtumishi wa Mungu Padri Gaspar Shekigenda, dada wa marehemu, dada wa marehemu naomba apewe pia taji lake. Mwakilishi wa Uwago, mwakilishi wa Uwago, pia mwakilishi wa Barofe, naomba mjiandae. Wakati huo mwakilishi wa NAF na mwakilishi wa Kwekitui mpya, Kwekitui naomba pia kwa niaba ya marafiki na para taarifa hapa, rafiki wa marehemu Mzee Simon Chaoa na taji lake pia, mwakilishi wa marafiki. Asante, nitakuwa nimemaliza ripoti yangu ya orodha yangu hapa bila shaka. Yale yanayofuata yawekwe kadri inavyowezekana. Asante.
Asante. Asante sana kwaya. Niombe yule anayezungumza maneno aidha ya shukrani au tunaita maneno ya mwisho, tunamkaribisha aongee kutoka familia.
Tulimwandaa Bwana David.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kwanza namshukuru Mungu kwa neema yake na ukuu wake kwa siku hii ya leo. Mshukuru sababu ametupa neema hii ya kuweza kumpumzisha baba salama. Nawashukuru sana waombolezaji wote, ndugu jamaa na marafiki mmefika kuungana nasi. Nawashukuru na Mungu awabariki sana. Lakini pekee kabisa nishukuru ofisi yangu ya diocese, pekee Baba Askofu pamoja na watumishi wote na viongozi wote kwa heshima kubwa ambayo wametupa sisi kama familia. Mungu awabariki sana. Sina maneno mazuri ya kueleza. Baba tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Shukuru sana kwa maneno ya viongozi, ibada ametufariji sana.
Kila mtu ataondoka, lakini ile kwamba hukutegemea ni ndio inakupa tu mshtuko, lakini kila mtu ataondoka. Amesema jimbo tutazungumza hapa baadaye, na kweli amezungumza kwamba yuko anayefuata baada ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Asante.
Yesu ndiye kiongozi wangu, kufuata yeye ni furaha, ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi wote mnaomtegemea. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amini. Na tuenende kwa amani ya Bwana.
Na pia tunaweza kutumia nafasi hii kwa wale wachache ambao hawakupata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi pale. Sasa karibuni sasa pale nyumbani ili muendelee na kutoa salamu hizo kama nilivyoletewa tangazo hilo. Karibuni sana kama alivyosema Mhashamu Askofu, na tuenende kwa amani ya Bwana.
Tupande kwa njia hiyo. Tupande sasa. Tupande.